Ligi Kuu ya NBC Tanzania Bara leo ilikuwa ikiendelea katika viwanja mbalimbali hapa nchini Tanzania, na ikiwa ni raundi ya 4 katika michezo kadhaa na raundi ya 5 katika michezo kadhaa ambayo pia imeshachezwa katika viwanja mbalimbali. Sasa leo ikiwa ni Oktoba 30, 2021, walikuwa na michezo miwili ambayo ilikuwa ikichezwa ya Ligi Kuu ya NBC Tanzania Bara. Mchezo wa kwanza ulikuwa ni wa Mtibwa Sugar dhidi ya Dodoma Jiji. Mtibwa Sugar walikuwa wakiwakaribisha Dodoma Jiji na mchezo huo umemalizika kwa Dodoma Jiji kuibuka na ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Mtibwa Sugar. Goli lililofungwa na Saif Karihe dakika ya 61 katika kipindi cha pili cha mchezo huo. Na mchezo mwingine ambao ulikuwa ukisubiriwa kwa hamu sana ni mchezo ambao kwa sasa umepewa jina la Dabi ya Dar es Salaam. Mchezo ulikuwa ukiwakutanisha Young Africans dhidi ya Azam Football Club. Mchezo huo umemalizika kwa Young Africans kuibuka na ushindi wa bao 2-0 dhidi ya Azam Football Club. Goli la kwanza la Yanga lilifungwa na Fiston Mayele dakika ya 36 kipindi cha kwanza, na goli la pili lilifungwa na Jezi Moloko dakika ya 74 ya kipindi cha pili cha mchezo huo, na kufanya mchezo huo kumalizika kwa dakika 90 kwa Yanga kuibuka na ushindi wa mabao 2-0. Sasa baada ya mchezo huo kumalizika, msimamo wa Ligi Kuu ya NBC Tanzania Bara leo umetoka, na ikiwa ni tarehe 30 ya mwezi wa 10 mwaka wa 2021. Msimu huu wa 2021-2022 kuna timu 16 tu ambazo zinashiriki Ligi Kuu ya NBC Tanzania Bara. Nitakusomea nafasi ya kwanza mpaka nafasi ya mwisho na michezo iliyocheza na alama ambazo wako nazo. Nafasi ya kwanza inashikwa na Young Africans. Wao wamecheza michezo minne wakiwa na alama 12. Nafasi ya pili inashikwa na Dodoma Jiji Football Club. Wao wamecheza michezo mitano wakiwa na alama 10. Nafasi ya tatu inashikwa na Polisi Tanzania. Wao wamecheza michezo minne wakiwa na alama 9. Nafasi ya nne ni Kagera Sugar. Wao wamecheza michezo mitano wakiwa na alama 8. Nafasi ya tano ni Simba Sports Club. Wao wamecheza michezo mitatu wakiwa na alama 7. Nafasi ya sita ni Mbeya Kwanza. Wao wamecheza michezo minne wakiwa na alama 6. Nafasi ya saba ni Mbeya City. Wao wamecheza michezo minne wakiwa na alama 6. Nafasi ya nane ni Ruvu Shooting. Wao wamecheza michezo minne wakiwa na alama 6. Nafasi ya tisa ni Biashara United. Wao wamecheza michezo minne wakiwa na alama 5. Nafasi ya 10 ni Namungo FC. Wao wamecheza michezo minne wakiwa na alama 5. Nafasi ya 11 ni Azam Football Club. Wao wamecheza michezo minne wakiwa na alama 4. Nafasi ya 12 ni Coastal Union. Wao wamecheza michezo mitatu wakiwa na alama 2. Nafasi ya 13 ni Geita Gold. Wao wamecheza michezo minne wakiwa na alama 2. Nafasi ya 14 ni Mtibwa Sugar. Wao wamecheza michezo mitano wakiwa na alama 2. Nafasi ya 15 ni KMC. Wao wamecheza michezo mitano wakiwa na alama 2. Nafasi ya 16 na ya mwisho ni Tanzania Prisons. Wao wamecheza michezo minne wakiwa na alama 1. Na huo ndio msimamo wa Ligi Kuu ya Soka Tanzania Bara ikiwa ni tarehe 30 ya mwezi wa 10 mwaka wa 2021. Siku ya kesho tunatarajia kuona michezo mingine ya Ligi Kuu ikiendelea kuchezwa, pia nayo ikimalizika tutakuletea matokeo yake na pia msimamo wa Ligi Kuu utakavyokuwa umebadilika, basi na sisi tutakuletea. Endelea kubaki nasi kwa kusubscribe YouTube channel yetu hii ya Mwamba 5 ili usipitwe na habari na matukio mbalimbali. Pia unaweza ukatufollow kwenye ukurasa wetu wa Instagram, Facebook na Twitter. Jina ni moja tu, Mwamba 5.